Habari zetu, Jeremy Baraka.
Radio Okapi.
Amjambo msikilizaji mpenzi wa Radio Okapi, hii ni idhaa ya Kiswahili toka mjini Kinshasa. Kwanza pokeeni mtasari wake. Kikundi cha kimataifa kinachohusika na maeneo la maziwa makuu kinakuwa kipongeza makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa FDLR kuhusu kuweza kuweka silaha chini na kuweza kuacha vita. Malisho mabaya ya watoto inaendelea kuwa tatizo kubwa katika jimbo la Kasai Oriental. Ili kuweza kupiganisha tatizo hilo, suluhisho basi zinaendelea kutafutwa. Na huko Matadi, wazazi ndio bado wanakuwa wakikumbwa na shida za kipesa ili kuweza kuandaa kuweza kurudi kwa watoto wao shuleni, na wafanyabiashara ndio basi wanakuwa wakilalamika kuhusu hali hiyo. Haya na mengineo ni katika taarifa hizi. Amjambo mara tena na karibuni kufuata taarifa kamili. Tuanzie hapa mjini Kinshasa ambako kikundi cha mataifa cha mawasiliano kinachohusu nchi za maziwa makuu kimeweza kupongeza kutiwa saini kwa makubaliano kuhusu kuweza kunyang'anywa silaha na kuweza kuacha vita. Katika tangazo la pamoja, nchi ya Marekani, Ulaya, Ufaransa, Royaume-Uni, Kanada na Ubelgiji zinakuwa zikiomba serikali ya Kinshasa kuweza kuchukua hatua za haraka ili kuweza kutekeleza makubaliano hayo. Ripoti yake Sefora Mpaka ikisomwa naye Benjamin Mudumbi.
Kikundi cha mawasiliano ya kimataifa kwa ajili ya ukanda wa maziwa makuu kimechukua jana siku ya ine hatua ya kutambua utiaji saini ya kuwanyang'anya silaha, kuwarejesha katika maisha ya kawaida na upande mmoja wa kundi la kikosi cha kidemokrasia cha ukombozi wa Rwanda. Tangazo hili limetolewa mnamo mwezi wa 7 tarehe 28 na serikali ya Kongo, mkiwemo nchi za Marekani, Umoja wa Ulaya, Ufaransa, Uingereza, Kanada na Ubelgiji. Kinaomba mamlaka za Kongo kuandaa haraka mpango ya kalenda kamili ili kuhakikisha uondoaji wa kundi la FDLR kwa mujibu wa ahadi zilizotolewa katika mikataba ya amani ya kikanda. Pia kundi hilo linaomba serikali ya Kongo kufafanua taratibu za kupambana na kutokuadhibiwa kama yaliyopangwa katika mkataba huo na kushirikiana na MONUSCO kama mshirika mkuu katika mchakato huo. Hata hivyo, kikundi hiki kinapongeza makubaliano ya kubadilisha wafungwa kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la 23 kama kipimo cha uaminifu kitakachosaidia kupunguza mizozo na kuomba pande zote kuwalinda raia, kuheshimu sheria ya kimataifa ya kibinadamu na kutafuta amani katika ukanda huo.
Goma. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda vimeweza kukubaliana kuweza kuendeleza mipangilio mbili inayokuwa na lengo la kuweza kuimarisha kuweza kufuatilia vizuri utekelezaji wa makubaliano ya Washington. Uamuzi huo uliweza kutangazwa siku hii ya nne na Washington baada tu ya mkutano wa sita wa uchambuzi wa hali ya usalama. Washiriki katika mkutano huo ukiwemo mpatanishi wa Umoja wa Afrika ameweza kuomba Marekani ili iweze kuchunguza vizuri mapendekezo hayo na kuweza kutoa maoni yake katika mkutano ujao wa pamoja wa kimataifa. Maelezo zaidi naye Bernardin Nyangi.
Itifaki hizo mbili zilizopendekezwa na DRC na Rwanda za uswasa mfumo wa pamoja wa kuratibu usalama na kamati inayohusika na kufuatilia kusitishwa kwa mapigano na kudhibiti harakati za wanajeshi maeneo za mivutano. Hizo zatangazwa mnamo hitimisho la mkutano wa sita wa mfumo wa pamoja wa kuratibu usalama uliofanyika tarehe 12 na 13 Agosti mjini Geneva. Nchi hizo mbili zinazoshiriki makubaliano ya Washington pamoja na Marekani, Qatar, Togo na Umoja wa Afrika zimeomba Washington ichunguze mipango hii miwili na kutoa maoni yake katika mkutano ujao wa mfumo wa pamoja wa kuratibu usalama unaopangiliwa kufanyika tarehe 16 na 17 Septemba. DRC pia Iliwasilisha mpango wake wa kuwapokonya silaha, kuwarejesha kimaisha na kuwarudisha jamii wapiganaji wa FDLR. Ripoti ya DRC ilikamilishwa kwa ombi la mfumo huo na hotuba kutoka tume MONUSCO unao uzoefu zaidi wa kiutendaji katika mada hii ya DDR.
Beni. Huko Beni, tukiwa jimboni Kivu Kaskazini, familia za watu waliokimbia makao yao kutoka katika jamii za Wambuti zinaishi siku hizi bila makao hata chakula ya kutosha. Familia hizo zimeweza kukimbia maeneo ya Ngadi, eneo linalopatikana sio mbali na mji wa Beni, baada ya mashambulio iliyoweza kufanywa na waasi wa ADF NALU. Ilikuwa ni mwisho wa mwezi huu wa tano. Siku hizi jamaa zimeweza kuwekwa kwa muda na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko sehemu za Boiken, tukiwa tu mjini Beni, ila kwa sasa wanaishi katika hali ngumu sana. Hii ni ripoti yake Chantal Kahashi ikisomwa naye Benjamin Mudumbi.
Familia hizi za Wambuti zinapata shida kuzoea eneo lao jipya la mapokezi. Wengi wao wanakosa chakula na makao. Tunalala vibaya sana, hakuna kitanda wala vifaa vya kujifunika, hatuna chakula, watoto wanalala nje. Mbili tulikuwa tunawinda porini ili kupata chakula, lakini sasa hivi sivyo, tunateseka sana. Hapa ni ushuhuda ya maisha yao ya kila siku. Upatikanaji wa matunzo na elimu pia ni tatizo. Familia hizi zinaomba suluhisho kabla ya kuanza kwa mwaka mpya wa shule hapa karibuni. Tulikuwa tunajitunza kwa dawa za asili. Wajenge pia madarasa ili watoto wetu wasivuke barabara na wasome katika mazingira mazuri. Kwa upande wa mtetezi wa haki za watu wa jamii ya Wambuti, Jackson Kisenga, anatoa wito wa kusaidiwa kwao na kusema kwamba hii ni jamii yenye haki ya kuishi kama watu wengine wanaostahili kulindwa na kusaidiwa kwa mashirika ya misaada ya kibinadamu kwa jamii nzima, na muhimu kwamba tuonyeshe uhamasishaji huu kwa wale waliobaki. Tujulishe kwamba eneo hili linapokea familia 67 zikiwemo wanawake 92 na watoto 112.
Mbuji-Mayi. Utapiamlo wa watoto umefika kiwango cha kuweza kutia wasiwasi jimboni Kasai Oriental, kulingana na ripoti zilizoweza kutolewa mwezi wa Februari mwaka wa 2024 na programu ya kimataifa ya Lish Pronanut. Asilimia 37.6 ya watoto walio chini ya miaka 5 wanaokabiliwa na malisho mabaya kwa muda mrefu, wakati asilimia 8.3 ndio wanakuwa na hiyo malisho mabaya. Ndiyo basi unakuwa ukipimwa kuweza kuangalia uhusiano kati ya urefu na uzito wa mtoto. Kutokana na hali hii ya kuweza kutia wasiwasi, programu ya msaada kwa maendeleo vijijini Padrir kwa ushirikiano na Pronanut imewakutanisha wiki hii wanamemba wa shirika la raia kutoka jimboni Kasai Oriental, Lomami, Kasai Central na Kasai yenyewe, pamoja na huduma mbalimbali za kiserikali kama mlimo, mambo ya kijamii, mazingira na njisia. Mkutano huo uliweza kufanyika Mbuji-Mayi katika lengo la kuweza kutoa majifunzo kuhusu malisho bora ya watoto wachanga, mtoto mdogo na katika jamii. Vanessa Chimpaka anayesimamia programu hiyo katika shirika la Pronanut hapa mjini Kinshasa anaeleza umuhimu wa wazo hili kwenye microphone yake Esther Ndalafina kwa utafsiri wake Ronli Ntibonera kwa namna hii.
Ici, nous organisons
Cette formation à Mbujimayi, c'est parce qu'il y a eu des enquêtes qui ont été menées et les résultats ont révélé des taux alarmants de la malnutrition, qu'elle soit chronique ou aiguë.
Mafunzo haya ambayo tunaendesha katika eneo la Mbuji-Mayi ni kwa sababu kulikuwa na uchunguzi uliofanywa na matokeo yalionyesha viwango vya kutisha vya utapiamlo, iwe wa muda mrefu au wa ghafla.
Par exemple, pour la province du Kasaï oriental, la malnutrition chronique est à 37,6%.
Kwa mfano, katika jimbo la Kasai Oriental utapiamlo wa muda mrefu uko kwenye kiwango cha 37.6 na utapiamlo wa ghafla ule unaoonekana kwa watoto chini ya miaka 5 uko kwenye asilimia 8.3.
37,6% de la malnutrition chronique ou du retard de croissance et la malnutrition aiguë, celle qui tue rapidement même les enfants de moins de 5 ans, on est à 8,3%. Donc ces seuils-là sont au-delà des seuils d'urgence.
Hivyo viwango hivyo viko juu ya viwango vinavyokubalika, juu ya viwango vya dharura.
Ce qui est à la base de cette malnutrition, c'est la plupart des cas, ce sont les mauvaises pratiques alimentaires.
Utapiamlo huu unatokana na mambo ni kama vile mbinu mbaya ya lishe, ni kama vile kukula vibaya.
Nous le savons tous, les enfants de 0 à 6 mois, déjà à la naissance, on doit l'initier à l'allaitement maternel. On doit déjà mettre l'enfant au sein dans l'heure qui suit l'accouchement.
Tunajua sote watoto wa kuanzia mwaka 0 hadi miezi 6
Et de 0 à 6 mois, l'enfant doit prendre Mara tu wanapozaliwa wanapashwa kuanzishwa kwenye kunyonyeshwa.
Qui est bien évidemment. Mais quand on regarde l'enquête avait pris en compte ce volet-là, le taux de l'allaitement maternel reste encore très faible.
Mtoto anapashwa kuwekwa kwenye titi ndani ya saa 1 baada ya kujifungua.
En dehors de cela, à partir de 6 mois, le lait maternel ne couvre plus les besoins nutritionnels de l'enfant.
Zaidi ya hapo, kuanzia miezi 6 maziwa ya mama peke yake hayatoshi tena, na kwa hiyo imehitajika mtoto akule chakula mbalimbali zenye kumsaidia kwa afya.
Donc, il faut une alimentation diversifiée. En dehors de cela, à partir de 6 mois, le lait maternel ne couvre plus les besoins nutritionnels de l'enfant. Et donc, il
Kananga. Zaidi ya wiki moja baada ya mtumbwi kuweza kuzama katika mto wa Lulua, tukiwa maeneo ya Demba, familia za wahanga bado hazijapata msaada wowote ule toka kwa wafadhili ama kwa serikali. Kauli hiyo ni yake mwanabunge jimboni humo Bwana Papi Noel Kanku, ambaye anaomba serikali ya jimbo kuweza kutoa msaada kwa familia na kuweza kuweka wazi taarifa rasmi kuhusu idadi ya waliofariki kupitia ajali hiyo, waliopotea na walioweza kuokolewa. Pia anataka kuweza kujua sababu za ajali hiyo na kuweza kutafuta namna gani ya kuweza kuimarisha usalama wa usafiri kwenye mto huo Lulua. Kumbukeni kwamba ajali hii imeweza kutokea tarehe 5 mwezi huu wa 8 katika kijiji cha Bakua Mulamba Nkanga, ikiwa ajali iliyoweza kusababisha yapata watu 30 kuweza kupoteza maisha. Wengi wao walikuwa ni watoto, kwani kwa sasa ni miili 6 ya watoto ndiyo imekwisha kupatikana. Tukirudi tena hapa mjini Kinshasa, tuwajulisheni kwamba baada ya miaka 35 ya uwepo wa shirika la raia nchini Jamhuri mwa Kidemokrasia ya Kongo, ndio wanakuwa wakiomba serikali iweze kuwezesha vijana kuweza kupata kazi na kuweza kuwarahisisha pia kuweza kufanya entrepreneuria katika lugha ya Kifaransa, ili kuweza kuwawezesha pia kuweza kupata mikopo kutoka hapa na pale kuwasaidia kwa maendeleo ya uchumi nchini Jamhuri mwa Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yameweza kusemwa wakati wa kuweza kusherekea miaka hiyo 35 ya uwepo wa shirika la raia. Kiongozi Bwana Martin Kavunja ameweza kusema vijana wengi wenye diplom za aina mbalimbali nchini Jamhuri mwa Kidemokrasia ya Kongo bado hawana kazi. Ameweza kuomba pia serikali kuweza kuandaa nafasi kwa vijana hao katika mazungumzo pia ya kitaifa ambayo inakuwa ikitarajiwa, huku akiomba na kiweka mkazo hasa kwa wanawake na vijana hao kuweza kuleta maslaha yao katika mazungumzo hayo. Tujielekeze huko Matadi ambako maandalizi ya kuweza kurudi shuleni imekuwa ikienda pole pole na taratibu, wakati huu ambako wazazi wanakuwa wakinunua uniforme pole pole na sakosh, pia vifaa vingine vya shule kwa ugumu zaidi. Hiyo ni kutokana na hali ya ukosefu wa pesa ambayo imekuwa tatizo kubwa sehemu hiyo ya Matadi. Malalamiko inakuwa sehemu nyingine ambao upande wa wazazi ndio wanakuwa kishtumu hali ambayo inakuwa ikionekana kwa viongozi mbalimbali wa shule ambao wanakuwa wakiwalazimisha kuweza kununua vifaa vya shule kwenye shule zao. Pamoja na hali hiyo, wafanyabiashara ndio wanakuwa wakipiga yowe na kuweza kuomba basi ili serikali iweze kutazama swala hilo. Wameweza kusema ya kwamba wateja labda wataweza kuongezeka kwa siku zijazo, wakati ambao watakuwa wakipokea mishahara yao. Hii ni idhaa ya Kiswahili toka Radio Okapi. Punde Florence Kiza ataingia studioni kwa kipindi cha pili cha taarifa hii.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Huduma ya kwanza ya kisaikolojia na usaidizi wa kisaikolojia na jamii shuleni kushughulikia kiwewe kilichotokana na migogoro mashariki mwa DRC ndiyo kichwa cha mwongozo mpya uliotolewa na shirika lisilo la kiserikali la Secours Vulnerables SAV. Chapisho hili linalolenga walimu na waelimishaji wa shule za msingi na sekondari ni matokeo ya kampeni ya usaidizi wa kisaikolojia na kijamii iliyoendeshwa tangu mwezi Aprili mwaka 2025 mjini Goma na maeneo jirani. Ili kuzungumzia hili tunaye Espoir Kikuni, mratibu wa shirika la SAV. Katika mazungumzo na Bernardin Nyangi, anaelezea malengo na umuhimu wa mwongozo huu kwa mazingira ya shule.
Bwana Espoir Musagi, jambo.
Jambo baba journaliste.
Hapa mmetangaza kitabu huduma za kwanza za psikolojia katika mashule. Ni sababu gani mlichagua hiyo jina?
Ni tangu mwaka wa 2025 mwezi wa 4 ambapo tulianza hiyo mpangilio wa afya njema ya akili katika shule zetu, na ilisukumwa kwa nini matukio ambayo tuliona na tukaona kwamba hatutabakia katika hali ya kuongea tu, kwani tunapotia hiyo vitu ambavyo tuliona huko kwenye shule mbalimbali, tunapotia kwenye kitabu kitasaidia wengine ambao watakuja nyuma yetu. Na ndio maana tulisema kwamba acha tuandike, na tuandike kitabu cha kwanza ambayo tunakiandika kwa ajili ya hivyo vidonda vya moyo na namna gani kuleta ile shughuli ya kwanza kwa kusaidia watoto, kutafuta namna gani tupunguze maumivu ya mioyo ambayo inasumbua watoto. Kweli ni watoto kwa mwili, lakini kiakili wameteswa sana na hivyo vidonda vya ndani ya moyo.
Inaonekana kwamba ni kitabu ambacho mliweza kurekodi iwe kama vile somo zinazoweza kuelekeza walimu katika mashule. Na ni kipi kinapochukua humu ndani? Mnazungumzia kwa nini?
Kwa kweli ndani ya kitabu hiki mnakuwa vichwa zaidi 8 vikubwa. Kunakuwa hiyo msaada wa kwanza, yaani mtoto ambaye anakuwa na vitu amevibeba kichwani, hana mtu wa kumsikia. Naomba tunatumia hiyo chapitre ya kwanza ama kichwa cha kwanza kinasema kwa ajili ya msaada wa kwanza. Na hiyo msaada wa kwanza inakuwa na matendo matatu. Tendo la kwanza linakuwa kuchunguza, tendo la pili linakuwa kusikia, na tendo la tatu linakuwa kuongoza. Na somo ya pili inakuwa afya ya kiakili, hiyo ambayo katika lugha ya Kimombo tunaita santé mentale. Na tunakuwa na lengo ya kuonesha wale watu ambao wanakuwa kila mara karibu na watoto wajue ni nini kukuwa na afya njema, kwani hakuna afya bila kukuwa na afya ya akili. Na sehemu ya tatu kuna hivyo vidonda vya moyo, ndio tunaita katika lugha la Kimombo le traumatisme. Naomba tunajifunza yanatokana na nini na alama zake ni gani katika kipsikolojia, katika hali zote zote. Pia tukaweza kuandaa ingine somo ambayo inaongea juu ya kukinga mtoto, ndio tunaita protection de l'enfance. Tunaweza pia kuonesha nani ndio mtoto, anakuwa na miaka ngapi na anakuwa na udhaifu gani, na wanani ndio hao ambao tunaita wanyonge katika hali ya ukingo ya mtoto. Pia tukaweza kuongelea ingine somo kubwa kwa ajili ya hiyo majeraha ambayo yanafenzika kupitia hali ya mtu, jina ya mtu, uumbile wa mtu, katika Kifaransa inaitwa violence basée sur le genre. Na tukaweza pia kuongelea hiyo ambayo tunaita ujeraha wa kutumia simu ama mtandao, violence numerique. Unakia kuta unatuma picha ya mtoto havai nguo, au unatumia mtoto picha zake, unatumia mtoto kusudi afanye vitu ambavyo unataka, unatumia réseaux sociaux kwa ajili ya kuharibisha jina ya huyo mtoto. Pia namna ya uongozi, leadership, namna gani watoto kati yao kujiongoza vizuri, viongozi kuongozana kati yao na kuongoza watoto na walimu. Pia tukaweza kuongelea namna ya hali njema ya wafanyakazi katika shule, le bien-etre. Namna gani mfanyakazi anapokuwa katika hali nzuri analeta matunda mazuri, naye pia akikuwa na hali mbaya, naye anakuwa tena chanzo ya kuweza kuleta mateso ndani ya mtoto. Burnout inakuwa vile mchoko baada ya kufanya kazi, na hiyo staff care inakuwa vile kutunza wafanyakazi ambao wamelemewa na mizigo sana. Pia tukaweza kutayarisha ndani ya kitabu madispositif gani ambayo tunapaswa tumia kusudi mtoto apate kutoa yale ambayo alikuwa vidonda vya ndani, avigeuze kwa maneno, na hiyo maneno hapo ndipo atapata msaada.
Mnakuwa na matarajio gani kuhusu hii kitabu? Sababu bado haijatangazwa rasmi kupitia edition fulani hivi, mnakuwa na matarajio gani?
Ndio. Kwanza tarajio letu la kwanza, tunapenda tujifaire inscrire katika manyumba fulani fulani ambazo zinatangaza urasmi kuwa kwa kitabu fulani. Pia tunapenda hicho kitabu kisaidie nafasi kote ambapo kunakuwa masomo. Maana kila mahali ambapo kunakuwa masomo kunakuwa mtoto ambaye anakuwa katika shida. Hata kama unaona picha, unaangalia picha hiyo kitabu, kunakuwa mtoto ambaye anajigunja, macho inatoka kabambi sana, mwingine anakuwa anatetemeka. Katika masomo zote ndani ya nchi ya Kongo watoto wanakuwa hivi, na hao watoto hawasikiliki. Tungelitamani katika siku zinazokuja hiyo kitabu kipate falia nchi yote ya Kongo, kila kwenye kunakuwa masomo hiyo kitabu kitumiwe kusudi watoto wajikute kwenye shule ikuwe mahali ya ukingo yao.
Bwana Espoir Musagi, shukrani.
Na mimi nakushukuru pia, asante.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Huko Ituri, karibu wakazi 500,000 wa Bule wamekuwa wakiishi kwa miezi kadhaa katika kambi ya watu waliokimbia makazi yao ya bonde la Savo, wakikabiliwa na hali ngumu. Walikimbia mapigano ya mara kwa mara kati ya jeshi la serikali FARDC na kundi la waasi linalojulikana kama Convention pour la Révolution Populaire CRP. Wakati wa ziara yake katika eneo hilo siku ya Jumanne, gavana wa jimbo aliwahimiza watu hao waliokimbia makazi yao kurejea vijijini mwao. Hata hivyo, wakazi hao wanaamini kuwa mazingira muhimu ya usalama bado hayajaimarika, hasa wanataka eneo hilo lisafishwe kwanza dhidi ya mabomu ya ardhini kabla ya kurejea kwao. Isaac Remo kwa mafasirio zaidi.
Tangu mwezi wa Novemba mwaka 2025, wakaaji wa kituo cha biashara cha Bule wanaishi katika kambi ya wakimbizi ya Plaine Savo kwa kilomita 5 kutoka makao yao. Walikimbia mapigano ya mara kwa mara kati ya FARDC na Convention pour la Révolution Populaire CRP kwa kifupi. Wakiwa wamekwama kati ya pande hizo mbili zinazopigana, wakaaji hao walilazimika kuacha nyumba zao na shughuli zao. Kwa miezi kadhaa sasa, wamekuwa wakiishi katika mazingira magumu ndani ya kambi hiyo. Akiwa ziarani kwa mara ya kwanza mjini Bule tangu alipoingia madarakani, liwali wa jimbo la Ituri Chema.